Asante sana, Governor. Thank you, Your Excellency. Viongozi ambao tuko hapa, viongozi wa kanisa na waumini wote, Bwana asifiwe. Your Excellency, karibu Lang'ata. And receive apologies from the area MP JALANG'O, who is also my friend. Aliteleza kidogo akapata shida za mguu, lakini sasa leo mimi ni acting MP. Karibu sana. Your Excellency, hapa ni nyumbani. I used to live behind here. In fact, nilikuwa the same building na Oscar Sudi in 2013. Nilikuwa second floor, Oscar alikuwa fourth floor in 2013. When I lost, Oscar Sudi progressed. So when I'm here, niko nyumbani. Kanisa hoye! Asanteni sana. Leo tumekuja hapa tu ili kuweza kuworship pamoja na nyinyi, na nataka niseme mambo ya kanisa, kama kuna shida ya shamba tutasort. Lakini tunashukuru His Excellency kwa sababu ametuguide vile ya kuendeleza nchi. Sasa niko katika mambo ya ardhi na tumekuwa tukiongea na governor kuhakikisha kuwa zile public utilities zote ambazo zilikuwa zimechukuliwa siweze kurejea, ndio watoto wetu wapate pahali pa kuchezea, mashule zetu zisikuwe grabbed, tuhakikishe kuwa public utility is maintained. And also nataka nishukuru kwa sababu vile nilikuwa naishi hapa, nikasema nikikuwa mbunge, Mungu akinijalia, nitabadilisha area hii. Nakumbuka mambo ya lami, tulihakikisha kuwa kila pahali hapa. Your Excellency, when I was elected there was no tarmac in this area. But within 5 years we ensured that there is no road without tarmac. And I think we did that. But I want to say, tukiwa na governor hapa, zile changamoto ambazo tuko nazo, nimeongea na governor kuhusu Nairobi Dam na His Excellency the President, especially size El Nino inakuja.